Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mimi ni mtumishi Juliano katika huduma ya maombi ya uponyaji na mikesha hapa Kigogo Mbuyuni. Kama ilivyo ada, tunafanya kazi ya kuponya, ndio kipawa tulicho nacho, kufundisha neno la Mungu kwa ufasaha, sio neno lile la kutoa rai, lile neno la Mungu. Yaani ukija hapa unatambua haja ya moyo wako kupitia neno la Mungu, na unaweza ukawa mwalimu vile vile kutokana na kujua maana nyingi na mafumbo mengi katika Biblia. Roho wa Bwana anafunguka sana hapa na ametutuma kufanya hivyo, kuzalisha watu katika kufanya kazi yake. Kwa hiyo katika hayo tuna kipawa cha kumwombea mtu na kupona. Hapa tuna muujiza mkubwa duniani ambao umefanyika. Ni familia hii ambayo mtaisikia itakachokuwa imetendewa na Bwana, watasema kwenu. Utamsikia mama, utamsikia na kijana wake hapa, ni mtoto wa form 1 lakini amekosa haki hiyo kwa mwaka huu. Tunategemea mwakani akianza tena kutokana na maradhi aliyokuwa amempata. Amepatwa na kansa ya shingo, kuna uvimbe mkubwa huo unatokea na ule ugonjwa huo unaua. Mara nyingi wanachoma mionzi lakini wanazima wafe, ugonjwa unaua ule. Sasa hapa tunao mkono huo wa uponyaji, tumepewa kipawa hicho na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukiwashika wanaponya. Lakini safari tulitumia muujiza wa uweza, tuliweza kuchukua uponyaji huu tukamwekea mama yake, akaenda akamwekea kule Muhimbili, na kufika alipomwekea siku ile ile uliweza kunywea, maana alishakuwa ameanza kulazwa na kuanza kuchoma mionzi, na mtaona athari zilizompata kijana kwenye kucha zake za mikono, ataonyesha wakati atakapokuwa akijieleza mwenyewe. Na mama naye ataeleza hapa yaliyokuwa yamejiri kwake, lakini ni matunda ya ibada ya masaa 9 kama ilivyokuwa ada. Bwana ni yule yule na mambo yake ni yale yale, kwamba alikuwa akizungumza na mzee Adam katika bustani ya Eden kila saa 9. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kuzungumza naye mnamo saa 9 kuanzia asubuhi saa 1. Tunasali hapa rozari zote ambazo ziko katika kanisa takatifu zinaaminika, na pia kuimba zile litania, hususan tunaimba sana litania za Mama Maria Mtakatifu Bikira Maria, na hata hapa anatushukia sana, tunamuona kwa macho ya nyama, tunazungumza naye. Bado dunia mnatakiwa kujua hiyo kitu. Kwa hiyo tulifanya hayo, tukaweza kuonekana maombi yetu mbele za Bwana na kijana amepona. Mtaona tutaleta kamera kwenye shingo yake, mtaona tutavua fulana yake na mtasikia mwelekezo wa mama vile vile. Kwa hiyo naomba mtuvumilie kwa sababu ni kitakuwa kidogo kwa kipande karefu, lakini ni kwa maana ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kijana amepona kabisa na sasa hivi anapanga Januari kuanza shule, na bado hospitali zetu Ocean Road wanashangazwa na muujiza huu, kwa sababu wanapona labda kwa kuchoma mionzi au kwa sindano zao zile, lakini hapa kwa mkono tu viliyayuka, na mtoto atasema anayoyaona, maana amezungumza, tumezungumza naye before, kabla ya interview hii. Kwa hiyo karibuni msikie muujiza huu mkubwa, tukianza na mama yake kwa kifupi, halafu tutamsikiza mwenyewe ili kuokoa muda wa zile dakika ambazo zinatakiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Basi mama, tunakuomba utazame kamera halafu uweze kueleza furaha yako kwa mwanao kupona, halafu tutaendelea na mwanao. Uongeze sauti kusudi upate kusikiwa vizuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Neovita Mrema. Namshukuru Mungu kwa uponyaji kwa mwanangu Emmanuel.
Sogelea karibu.
Nilikuja katika maombi haya ni muda wa miezi 3 sasa. Mwanangu alikuwa Muhimbili, lakini nikaendelea kufanya maombi kwa kumwomba Mama Bikira Maria na Mikaeli malaika mkuu. Kweli kama Mungu anavyoweza kutenda, ametenda. Mwanangu alikuwa na uvimbe mkubwa sana shingoni, amekaa nao kwa muda wa miaka 2 sasa na nusu, lakini kwa sasa hivi uvimbe ule umeisha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hospitali wanasemaje walivyokuwa?
Hospitali walisema, walivyompima walisema ni kansa, lakini nikaendelea kuomba Mungu na kweli uvimbe ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo walichoma tu sindano, lakini kwa nguvu za Mungu siku ile ile tu nilivyokuja kwenye maombi ule uvimbe ulinywea kabisa, na sasa hivi anaendelea vizuri.
Asante sana. Unaiambia nini dunia?
Tunashukuru Mungu kwa maombi haya, na kama kuna mtu mwenye tatizo lolote kwa uponyaji huu, tunaomba Tuendelee tu, Mungu aendelee kutuponya kwa sababu Mungu ni mkubwa na Mungu yupo. Kwa maombi haya tunaamini kwamba Mungu anaponya. Amina.
Amina. Emmanuel, ni zamu yako sasa. Unamwambia nini Mungu kwa ajili ya kupona?
Namwahidi nitamtumikia siku zote za maisha yangu.
Utamtumikia siku zote za maisha yako. Hebu onyesha ile sehemu ambayo ilikuwa imepatwa. Naona ungevua tu shati kusudi watu waone, Mungu aweze apate kutukuzwa. Vua kabisa. Ilikuwa ni liuvimbe, sio kauvimbe ndugu zangu. Kwa hiyo muangalieni. Sasa mwenye kamera tusogezee hapa. Hii ni lile eneo lilikuwa ni jeusi sana. Sasa hivi anang'aa sasa. Kwa hiyo ina maana amepona. Mmeona hizi sehemu hizi? Ilikuwa hapa. Ametoka lidude limevimba, shingo ilikuwa imepelekwa kule. Kwa hiyo anazidi kupona na bado ugumu upo, hapajalainika. Manake mishipa iliumizwa muda miaka miwili sio midogo. Kwa hiyo tunampaka mafuta na kuchukua mazoezi patalainika, lakini ilikuwa hii sehemu inamuua. Alikuwa lazima afe huyu mtoto. Lakini tuliweka mkono wetu wa uponyaji kwa mama yake, tukamwambia kauguse pale, ni salamu zetu. Kwenda kugusa pale, amepona siku hiyo hiyo. Na madaktari mpaka sasa hivi bado hawaamini, maana wanayo sema lazima tuhangaike na wewe tuhakikishe hii inayayuka vipi kwa namna hiyo, wakati tunaijua hii inaunguzwa na mionzi. Lakini ndivyo alivyo Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo alipatwa. Kwa hiyo shingo yake unaiona iko upande, tulikuwa katika kuiweka vizuri. Unatakiwa ukae hapa sasa, sawa eh? Hapa umepaona hapa? Usiondoe kichwa yako hapa. Usikusudi usiwe umepinda. Haya, unaeleza nini katika mambo ambayo umetendewa na Roho Mtakatifu? Ongeza sauti.
Naeleza kuwa mtu yoyote mwenye shida asimwache Mungu, amtumainie Mungu, aamini atapona. Aongeze tu imani, aamini atapona, na aje kwa maombi, asiache maombi.
Tumefunuliwa hapa rozari ya Roho Mtakatifu ni tofauti na Mama Bikira Mtakatifu. Hii ni lisali moja ambalo Bwana aliwaomba, aliwadai wakina Petro pale mlima wa Getsemani wakati anakwenda kuomba. Roho ya Bwana anasema ilikuwa na huzuni kiasi cha kufa. Na kila anapokwenda kuomba akirudi anakuta kina Petro wamelala, akawaambia nyanyukeni, mmeshindwa kukesha na mimi japo lisali moja. Nyanyukeni muombe msije mkaingia katika majaribu. Kwa hiyo hii rozari ndio imetoka sasa hivi. Kwa hiyo ni miaka 1986 tumekuja kuipata mwaka huu wa 2019 ndio imetoka majibu ya Bwana na madai yake yamekuja kutoa. Ila rozari inasaliwa lisali moja. Kwa hiyo ina ni sala za Kikatoliki ndio zenye majibu ya uponyaji hizi. Hapa nina sadiki msalabani na sadiki 10, Baba yetu 3, Salamu Maria 3, Atukuzwe 3, Tunakukimbilia 3, sala ya Mtakatifu Mikaeli 3, Neema 3, Mwana Kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu mara 3, na tuombe. Fungu la kwanza linakuwa umri wa Bwana wetu Yesu Kristo miaka 33. Unakuwa umeisha hapo, unakwenda hivyo hivyo mpaka unakuja kuzunguka. Ina mafungu matatu. Ni mazuri na majibu yake yanatoka katika sala zile zile. Wakristo, aminini kwamba Katoliki yuko Mungu. Ndio mambo yake yanavyokwenda hapa. Hatuna sala ya kuachia baraka, hatuna sala nyingine tofauti zidi ya kusema sala zile ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kuzisema katika Biblia, ameweza kufanya yale mambo na litania zikaweza kutoka katika matendo ya Mungu. Tunafanya vile tunaona majibu ya Mungu. Basi tunawashukuru kwa ajili ya ushuhuda huu mkubwa. Kijana amepona. Hebu angalia dawa zilivyokuwa zimeunguza kucha zake. Hizi ni kucha ambazo sio chafu, hajapaka rangi. Hizi ni dawa za kansa zilizokuwa zimemuunguza kijana. Alikuwa ni mweusi kama mkaa. Nafikiri mmeona alama hizi, mishipa ilivyokuwa inaunguzwa na dawa. Umeona hivi, umeona hizi. Lakini sasa amepona, hatumii chochote. Ni maombi masaa 9 ambayo tunaomba hapa, na majibu yalitoka siku hiyo hiyo. Mama kwenda kufanya yale ambayo tumemwambia. Kijana aliomba kula chakula na mpaka sasa hivi anakula ugali sasa bila matatizo ya aina yoyote, na ule weusi ambao ulikuwa ni wa ugonjwa umezidi kutokomea, mishipa iliyokuwa imeshaungua imekwisha kuwa imeanza kutoa nuru yake, kucha hizo zinaanza kurudi sasa, zinaota tena Kutokea mwisho huku kama mnavyoona mambo yanakwenda vizuri. Tunawaambia karibuni katika kituo chetu hapa Kigogo Mbuyuni mpate kuja kupona. Huduma ni ya uponyaji. Unamuona mtumishi naye anakutumikia kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Tunaomba muweze kuwa pamoja na sisi, aminini hivyo. Tunajinadi hivyo kwamba ni kweli kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi ni mtumishi Juliano, tunazima sasa kamera yetu tuendelee na mambo mengine. Muujiza huo pokeeni dunia katika jina la Yesu. Mbarikiwe. Tunao marafiki wengi ambao wanatufuatilia, oneni hilo.
Amina.
Ni kweli kabisa, na mmemwona mwenyewe, hata shingo yake bado haijarudi vizuri, imekaa upande kwa sababu ilishakuwa imebanwa. Kwa hiyo tu inarudi polepole na yuko vizuri. Mama, kuna tatizo lolote?
Amina.
Hamna. Baba mbona hajakuja kutuona hapa? Eh? Hatumdai hela, mwambie aje kumshukuru Mungu tu.
Mwambie.
Asante sana. Basi tumsifu Yesu Kristo. Piga kamera.
Milele amina.
Amina.